Mtazamaji wa DW, eneo la Nyiragongo ni mojawapo ya maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao haijawahi kujua mikondo ya maji karne zote zilizopita. Ili kukidhi mahitaji yao ya maji na kabla ya kugundua chemchem cha maji mbali sana huko Mutaho, wenyeji wa Nyiragongo walikuwa wakitumia maji yanayotolewa kutoka kwenye migomba. Tujue pamoja namna gani walikuwa wakifanya.
Etape ya kwanza, wakati tunatupata maji ya mgomba, tulikuwa na kamata mpanga, tukishakamata mpanga tunafanya mgomba iko, tunakamata au kisu, tunakata ile liani ya pembeni ya mgomba, ni mule ambamo unapatikana maji. Ile etape ya kwanza tunatumikisha. Hii maji wanaita, wakati tunatumikisha hivi wanaita mahiha. Hii maji kwetu tulikuwa tunatumikisha mzuri sana na hatukuwa napata maafa yoyote. Wakati fulani ndio imetukomalisha sisi wote. Tunafanyaka hivi tu unafanya
Riziki Singi ni mkazi wa Nyiragongo. Anatueleza kuhusu changamoto za maji alizokumbana nazo tangu ujana wake.
Wakati yenyewe tulikuwa natafuta mai, tulikuwa natafutia munane mumigomba. Naenda huku, tulikuwa naenda huku Rwanda. Pale Rwanda ilikuwa kwenye wanaita kunani Vubiro, kuvuka pale pale kulikuwaka balikuwa balitia robina ngambo ya huku kumpaka ya Kongo na Rwanda. Sasa pale na tunalamukaka saa 11. Ile saa 11 nuriacha watoto, mtoto wa kunyonya wa bebe kumugongo wa kuliziba, unamwacha kunyumba, unarekipela ile senkeri. Unaenda tafuta mai na bidoo mbili.
Takriban miezi mitatu iliyopita, chemchemi ya maji iligunduliwa katika eneo la Mutaho. Ilitubidi kufanya safari ya takriban kilomita 20 kwa kutumia pikipiki na pia miguu ili kufikia mahali hapo. Mtazamaji wa DW, hapa tumefika ni sehemu ambako maji yamejitokeza ya mara ya kwanza tangu kuundwa kwa ulimwengu. Ni kijijini Mutaho, mtaani Nyiragongo, Kivu Kaskazini. Watu wote wa vijiji vya mazingira wanashangazwa na kile wanachokiita muujiza kutoka mbinguni.
Tangu wazazi wangu wazaliwe hata na watate wazaliwe hawakuwahi kuona maji haya. Nilifika kuangalia mimi peke, nikikuta maji yako na shuka, nikeshota nami bido ya maji kwa kwenda tumia kusudi nione kama maji yatakuwa na masara kwangu. Lakini tangu nikunywe kwa hayo maji mimi sikupata hasara yoyote.
Hata hivyo, mamlaka za mitaa zinaiomba serikali ya Kongo kupanua chemchemi hii ya maji ili kuvuna maji mengi zaidi.
Gomba ikuje sasa ione namna gani inaweza kuorientire maji, kwani inapatikana katika kilima, inadondoka dondoka. Ni kwa ulimwengu kuja kutusaidia katika mwingine yetu wapanue ile maji ili watu wote wafikie kupata ile maji ambayo Mungu ameweza kututumia.
Ingawa inaeleweka kwa ujumla kuwa maji ya chemchemi haya na vijidudu, bado kuna sababu ya kuangalia usafi wa maji haya.